In Gichugu, Kirinyaga County have been left in shock and fear after the body of a 22-year-old college student was discovered dumped in a coffee plantation. A young woman who had been missing for several days was found brutally mutilated. Our reporter Winnie Ali on that.
Residents of Ngotho village woke up to a gruesome discovery, the body of a young woman lying in a coffee plantation near their homes.
Tunasikitika sana kwa ile maneno imefanyika hapa. Tumepata msichana mtoto wetu ameuliwa na kutupwa hapa, na ni msichana mdogo alikuwa university.
Mpaka akawekelewa acid, ana kichwa, kichwa kimetolewa, mkono ana, na sisi tumesikia vibaya sana.
22-year-old Jackline Ruguru, a student at a college in Embu, went missing for a week. According to her family, she disappeared last Sunday after leaving home for shopping at Kiamutugo town and never returned.
Mimi ni aniko yake huyo Jackline. Alitoka shule Sunday. Hiyo Sunday akatokea bila watu huwa anatokea jioni, akaenda mpaka Kiamutugu vile tulifuatilia tukasikia. Sasa hakurudi. Hiyo siku iliyofuatia Monday, BAMBA yake akapiga simu, simu ikajibu, ikachukuliwa na mtu mwingine.
Na huyu mwanamke ni mwili ya mwanamke, haina mkono, na hii ni kitendo mbaya sana. Na mimi kama mheshimiwa hapa, kwanza nikupee pole kwa familia kwa yale imefanyika, na ile ingine tunaambia familia ni kufanya watu investigation, watafanya investigation na ili hiyo familia ipate haki.
As investigators combed the scene, fear and anger swept through the village, with residents struggling to understand who could be behind such a brutal act. Jackline's family, overwhelmed with grief, are now pleading with security agencies in Kirinyaga to act swiftly and arrest the culprits. Winnie Ali, TV47.
Thank you, Winnie.